Za watu haitakiwi. Wewe unataka kuniambia umehama timu kwa sababu gani mwanangu?
Kuna vipengele vingi vilivyonifanya nihame timu.
Kwa sababu gani umehama?
Nimehama timu kwanza. Kwa muda mrefu timu ambayo nilikuwa naipenda mamangu na mimi nikawa naipenda, nimeipenda sana Yanga muda mrefu. Lakini sasa hivi imenitumbukia nyongo kusema kweli, ni kiuhaki kabisa ni Yanga kama Yanga imenitumbukia nyongo. Unajua mpira na siasa vitu viwili tofauti. Tuwekeze basi na sisi kama wenzetu tunataka ushindani, alafu ushindani wenyewe tunataka kuleta ule mambo ya kizamani.
Wewe ulikuwa Yanga ndakindaki kweli au ndo Yanga ile wa juu kwa juu mpaka unahama?
Yaani Yanga mimi kata mkono piga ua ninavyokuambia.
Yanga. Ila mechi ya jana?
Sio mechi ya jana nimeenda kufuatilia Yanga toka na Mbeya City yani. Toka za nyuma, kutoka nyuma tunatoa suluhu na lakini mimi nika ule ushindi nikana uangalia ushindi wa goli moja mara ngapi, lakini nimeenda nao nikaona hii sasa hapa kuna kidogo kuna siasa hapa.
Jana Simba anashinda goli moja kwa Mkapa, wewe ukaamua kufanyaje?
Jana nilishangilia, wamenifurahisha yani. Sio sile wamenifurahisha. Yani sasa hivi yani mapenzi na Yanga naona shanza kunipungua yani da.
Nimekusikia unasema umehama Yanga umehamia Simba, kweli kweli?
Ya sasa hivi ni mapenzi na Yanga hayapo kabisa, sikufichi.
Umehamia Simba kwa sababu gani labda?
Kuna mtu ananifurahisha sana ise. Kuna mtoto anaitwa Konde Boy, mtoto mimi ananikosha vibaya mno yani.
Kwa nini unaniambia umehama Yanga kabisa hutaki tena kurudi?
Yanga no no no.
Wewe unatuletea masiara bwana.
Hapana masiala, kwani Yanga imekuwa baba yangu? Sema bwana mimi nimekuwa baba sio baba yangu. Yanga timu, mimi nilikuwa napenda timu, sasa nimehama timu, sasa nimehamia upande wa pili. Lakini nasema kabisa kurudi tena Yanga. Sijui.
Kimekufanya kitu gani unaona da bwana hiki ndio mimi siwezi kurudi tena?
Bora kama nitasema labda nimechoka kuipenda Simba nipende tena Mongo. Kwa sababu mara ya kwanza inaingia katika ligi ya shirikisho. Inafika mbali, inaonyesha juhudi. Sasa timu ambayo zoefu Kongo muda mrefu ikiingia katika mashindano ya kimataifa unaona propaganda, siasa nyingi kila siku. Tuwape mkono wenzetu ambao wanapambana kiukweli, unaona kabisa nchi wanaipandisha kwenye renki. Hamna siasa pale, kweli kwa kweli, vita vita, kazi kazi.
Au sio? Eh bwana fresh ndugu yangu.